Yes, Mungu akubariki. Anayezungumza na wewe ni Prophet Pastor Richard Mrema wa kanisa la Streams of Blessing Church Tanzania. Tupo Kahama, mtaa wa Majengo. Niko madhabahuni wakati huu ni saa 6 sasa. Ninaendelea kuombea kwa ajili ya ibada ya kesho tarehe 10 mwezi wa 8, na kwenye madhabahu kuna picha nyingi ambazo unaziona. Nipo kwenye mwendelezo wa kufanya maombi kwa ajili ya watu wenye shida na vifungo vya aina mbalimbali kutoka maeneo yote ya nchi na dunia. Zipo kwenye madhabahu hii leo siku ya 14, tunaendelea kuomba na miujiza mikubwa inaendelea kutendeka. Nikukaribishe kesho kwenye ibada hii kubwa kabisa ya kuvuka mipaka, kesho tarehe 10 mwezi wa 8 kwenye hii madhabahu. Na kumbuka kwenye ibada hii nitakugawia mafuta ya upako, nitakugawia kesho haya kwenye ibada hii ya kuvuka mipaka.
Yesu asifiwe.
Walipoleta picha, Mungu akafanya nini?
Alipoleta picha wakaniambia, wakawaambia ndugu zangu kwamba huyu mtu namuona ataanza na cheo cha sergeant.
Nani aliwaambia walioleta picha?
Niliwaambia wewe huyu mtu ataanza na cheo cha sergeant.
kwamba huyu mtu Wakati wanaleta picha ulikuwa huna cheo chochote.
Ilikuwa yani plain kabisa, Yani unaonaga wale wanaovaa B unakuta na B mbili, huwa wanakuja kule polisi huwa tunaanzia B mbili alafu B tatu alafu tunakuja B tatu.
Plain.
Lakini ukawaambia walipoleta hiyo picha, huyu mtu naona ataanza na B tatu.
Aha.
Baada ya hizo B tatu atapanda kwa haraka sana vyeo vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ilianza kutokea 2021 nilipoenda Moshi, nikaanza na hizo B tatu.
Na zilianza tatu.
Tatu
tatu, kwa zinaanza tatu moja.
Yaani zilianza ulivyosema ndivyo ilivyotokea.
Zilianza tatu.
Sasa mimi nilianza na zile tatu za Ulizosema.
nilizosema. Aha.
Huyu mtu ataanza na B tatu ambayo ni sergeant.
Aha.
Na kweli nilianza nikaenda na nikapata hizo tatu. Hizo tatu sikukaa hata nazo muda. Nilikaa nazo nadhani mwezi.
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 Aha.
Mwezi ndio nikaenda kuchukua ile nyota.
Baada ya mwezi ukapewa nyota.
Baada ya mwezi, mwaka huo huo nikapata nyota.
Kumbuka niliwatangulia kuleta picha kwamba huyu mtu ataanza na vitatu na baada ya vitatu naona vyeo vikipanda kwa kasi.
Vyeo vyake vitapanda haraka sana.
Aha.
Nilivyowaambia walivyoniambia wao.
Aha.
Baada ya hapo mwezi wa 6 mwaka huu nikaongezewa tena ya pili.
Nyota ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo tunaongea na polisi mwenye nyota ngapi?
Pili.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Alafu juzi nimekuja mwezi wa 3 ukaniambia, ukaniuliza Puli ni nani? Nilikuwa nimekaa kiti cha.
Nikakuuliza Puli ni nani?
Puli ni nani? Nikasema ni mimi hapa. Naona kuna mambo mazuri japokuwa unapitia kwenye mambo fulani magumu. Naona kuna kitu, kuna mambo mazuri kwako yanakuja.